Asante sana. Mimi naitwa Joseph Asamba. Nataka kuzungumza kuhusu mambo ambayo imefanyika kule Homa Bay. Nataka kuambia Mama Gladys Wanga, wewe ni kiongozi na umekaa kwa kisiasa kwa muda mrefu na umekaa kwa kisiasa na viongozi ambao wako na tajriba mbalimbali. Nataka nikuambie mama, Kenya hii tuko na demokrasia na demokrasia ya Kenya inakubalia mtu kuchukua uamuzi yake ya kisiasa ama achukue mkondo wake wa kisiasa. Wale kuna pale Homa Bay kulikuwa na watu ambao walikuwa na support Boyd Were na sababu zao. Kulikuwa na watu ambao walikuwa na support Aroko na sababu zao. The fact that you are supporting Boyd Were does not force me to support Boyd Were ati kwa sababu wewe governor unamsupport. I had my own reason maybe to support another candidate. Kwa hivyo tunakuomba mama, nimeona ya kwamba unaamua ya kwamba wale watu ambao hawakusupport Boyd Were na unataka, you want to punish them. Unataka uwapitishie katika njia mbalimbali. Wale ambao wako katika ofisi wanataka uwafute kazi. You want to punish even your deputy governor. Nataka nikwambie Mama Gladys Wanga, wewe si ati ni mgeni kwa siasa. Hata wakati Raila Odinga alikuwa hai, alikuwa ana promote demokrasia katika chama. Alikuwa anasema ya kwamba you have got your own opinion and your opinion must count anywhere. Therefore, kuna watu pale ODM ambao hawasupport broad-based government na wewe una support. Will you suspend them? Ama utafukuza watu kama akina Sifuna kwa sababu hawasupport broad based? Hapana. Haki ya kidemokrasia katika chama cha ODM lazima iheshimiwe. Wachana hii mambo ya kusema ya kwamba unataka kupunish watu ama unataka kufuta watu kazi kwa sababu hawakusupport Boyd Were. Hao ilikuwa ni haki yao kidemokrasia. Labda they have got their personal reasons why they never supported Boyd Were. Therefore, you should also respect their decision the way they have respected your decision. Na uache siasa si uadui. Siasa ni mchezo, si uadui. Usiingize uadui kwa siasa ambaye iko ndani ya ODM. ODM haijakuwa na uadui kama huo. Hata tumeona Raila Odinga akiwa hai, kuna wale ma MPs ambao walicross wakaenda UDA na Raila alikuwa pale, hakuwa punish na hakuwafukuza kwa sababu alisema kwamba chama kiko na demokrasia. Kwa hivyo Gladys Wanga, you are now the chairman of ODM party. You must show a good example, kwa sababu ukianza kupunish hivi watu then you will soon suspend them, na hivyo utakuwa unaua chama. Wacha chama kikuwe na haki yao ya kidemokrasia, wachague mtu ambaye wanataka, waende mahali ambapo wanataka. Homa Bay isikuwe sasa ni kichinjio cha wanasiasa, kwa sababu ukifanya hivyo unataka uogopeshe watu mpaka 2027 and they must do what you are saying. How about if you are dictating them? Hata wewe vile tu unataka usikizwe, tena watu wengine tena wanatakana wasikizwe, si ati wewe usikizwe peke yako. Kila mtu ako na haki yake. Wacha watu wajieleze vizuri. Hao walisupport Aroko, walichukua hiyo barabara na wakaanguka. Wewe ukasupport Boyd, ukachukua hiyo barabara na ukapita. Why can't you come together and build Homa Bay together as a county? Wacha hii mambo ya kusema ya kwamba ati kwa sababu wewe ulikuwa pande hii, sijui kwa sababu wewe ulikuwa pande hii, sasa huwezi kaa hapa, sijui toka kwa committee ya county assembly, sijui toka hapa. Wacha hiyo, hiyo ni udikteta ingine ya hali ya juu. Na ndio maana tunasema hii tabia imekuwa Tanzania. Mama Suluhu Hassan, wewe unataka kuchukua tena tabia kama Mama Suluhu Hassan. Mbona unataka kufunga wapinzani wako? Tanzania na Homa Bay zinataka zifanane. Kwani wanawake na kuongoza inakuanga na shida gani? Mama Suluhu Hassan, wale ambao walikuwa wapinzani wake alitupa ndani. Wewe wale ambao ni wapinzani wako unawafuta kazi, unawasuspend. Unataka sasa sisi tuseme ya kwamba sio vizuri kuongozwa na mwanamke? Because if this is the case, tumeona sehemu zingine tumekuwa na watu ambao hawakuwa wanaunga mkono vyama mbalimbali. Hata huko kule Malava ODM ilikuwa inaunga pande hii, ODM ingine inaunga pande hii, na tulikubaliana. Hiyo ni demokrasia. Hata ukienda kule wa Mdende, kuna wenye walikuwa wanaunga mkono wa Mdende wako kwa UDA na wengine hawamuungi mkono, lakini wakati kura inaisha hauweki uadui. Lazima nchi isonge mbele, lazima ufanye kazi na watu wengine waweze kusonga mbele. Hii tabia hii Mama Wanga, Gladys Wanga, can you refrain from that kind of a tradition whereby you don't want anybody to oppose you? Because that kind of dictatorship ukileta pale Homa Bay, watu watakataa kupigia wamama kura sehemu zingine, kwa sababu tumeona Tanzania venye watu wanaumia kwa sababu ya mama. Wewe papa Homa Bay tena unataka kuleta hiyo udikteta, watu tena waanze kuumia. Mama Gladys Wanga, can you just change on that one, because you are one of the owners of ODM. On that one, just change and let ODM prevail the way it was when Raila Odinga was still alive, and let democracy in ODM also prevail and be respected. Thank you.